Nitaivua Yanga, nitakuja mbele, tutazungumza, nitabaki Ally Kamwe.
Unabaki Ally Kamwe sasa.
Kwa hiyo chonde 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 chonde, nimeambiwa nikae kimya kwa sababu ya taasisi. Naiheshimu sana klabu yangu ya Yanga. Ongeeni mnavyoongea, ikitokea ameniingia mtu maungoni, taasisi nitaiweka pembeni, nitakuja kama Ali Shabani Kamwe ambaye amezaliwa Mbagala, tuzungumze kimtaani sasa. Kwa hiyo mnapozungumza wekeni kidogo angalizo. Ehe, nimekumbusha tu hilo.
Wasikuone mpole sana au umenyamaza sana.
Yani nimekumbusha tu kwamba mimi hapa nimedhibitiwa na taasisi, sio kama mimi ni mnyonge hivyo. Hapana, mimi sio mnyonge hivyo. Taasisi tu imenidhibiti kwamba bana, usizungumze chochote, usijibu chochote, na mimi nimetii, nimekaa zangu hivyo. Lakini tafadhali msiniingie maungoni. Ehe, mimi sikimbiliagi polisi, mimi najibu. Kwa mimi sikimbiliagi polisi. Tafadhali toeni maoni yenu, asiniingie mtu maungoni. Ukiniingia maungoni nitaomba ruksa kwa viongozi na mimi nitakuja. Maana mimi sio mnyonge. Ehe, mimi sio, nimeweka tu angalizo hilo ndugu zangu ni waandishi wa habari, muweke sawa. Tumemalizana hapo.
Amesema jana kwamba anazungumza na mabosi kadhaa.
Nani sasa shida yenu waandishi, mnauliza maswali kwa umbea umbea, yani maswali hayanyooki, mnaleta maswali ya umbea umbea, hamfunguki. Kasema jana, kasema jana nani? Kasema nini? Si ndio bwana? Yaani msete maswali ya udaku udaku, mnaongea na mwenyekiti wa wasemaji hapa.
Anyooke.
Nyooka, aliyesema nani? Kasema kuhusu nini? Kamsema nani? Nijue sasa nadili naye vipi? Sasa ndio kasema jana, kasema jana nani? Jana wamesema watu wengi shehe duniani, si ndio bwana?
Ndio.
Nyooka mwandishi, acha maswala ya kudokoa dokoa. Nani kasema, kasema nini, kamsema nani? Ndio muhimu hilo.
Nani
Nani kasema?
Jana tumemsikia aliyokuwa afisa habari wa Yanga
Huyu haelewi huyu.
Haji
Nyooka baba, nani kasema?
Manara
Ehe, kasema nini, kamsema nani?
anasema kwamba azungumze na watu ambao hawajabalee bado.
Sasa tungemuuliza kina nani? Si ndio hiyo bwana? Kama akasema hivyo muulize hawa watu ni kina nani? Mara mimi nimesema hapa. Mimi zungumzeni maoni yenu, mtu asifanye. Kwa sababu mimi pia kama mtu kasema hivyo utakuwa mwandishi muulize huyo mtu ni nani? Si ndio bwana? Muulize bwana huyo mtu ni nani? Kama kanitaja mimi, wewe lete mic hapo, wala usio na haraka. Bwana Ally Kamwe hajabalee, wewe lete mic. Lete mic. Ila kama akasema tu kuna watu, sasa huenda watu wako wengi Tanzania, mimi siwezi kulijibia hilo. Mimi nataka nijibu mtu ambaye amenisema bwana pale Ally Kamwe yuko hivi na hivi. Ah, hilo ndugu yangu mbona tunakesha.
Kwa tusubiri mpaka anapotaja jina lako.
Yaani siku mkisikia mtu kani mention, asubuhi nyumbani kwangu Sinza hapa nigongeni. Bwana wamesema hivi.
Hata
Mwenyekiti?
Mwenyekiti wamesema hivi, mtafurahi. Lakini hivi hivi tu mtu anasema kuna mtu, kuna mtu. Na mimi nawaambia chunguzeni kauli zao. Mimi unajua wanazunguka kama mbuyu hivi. Sasa wanajua, kwa hiyo wanapita hivi. Huyo usimguse huyo. Huyo mweu kachanganyikiwa, usimguse huyo. Wanazunguka hivi. Tap tap. Mimi nimetulia hivi. Ndio maana nasema kidume ambacho kinajiamini kitoke mbele na jina langu. Bana kitoke mbele Ally Kamwe hivi na hivi na hivi. Alafu tazungumza. Kwa sababu unajua mtu akizungumza tu perception ya watu wengi, maoni yanayotolewa na watu wengi, huwezi kujibu maoni ya kila mtu. Ndio maana hata mimi siku nikawaambia sisi hatutajibu kunguni yoyote yule kwa sababu focus yetu ipo kwenye kuandaa timu. Ila mtu akija sasa macho makavu akanishambulia kama Ally Kamwe, tamjibu kama Ally Kamwe. Kama mtu anatoa maoni yake ya watu wengine kwamba kuna watu hawajafanya hivi, hawajafanya hivi, watu wengi kweli. Watu wengi nchi, kuna watu wengi kweli hawajabalee, bado watoto. Kwa hiyo hujui anamzungumzia nani, si ndio bana? Kwa hiyo nanyi waandishi mjiepushe na habari za umbea umbea. Mtu akiongea jambo muulizeni huyo mtu ni nani? Akimtaja